Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Ndugu wanahabari, tumekutana hapa leo kwa ajili ya mwendelezo wa kueleza baadhi ya mafanikio ambayo jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limekuwa likiyapata kwenye shughuli zake, lakini pia kueleza baadhi ya matukio ambayo yametokea kwenye mkoa wetu kama ifuatavyo. Kwanza, jeshi la polisi linathibitisha tukio la kifo cha mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Philbert Patrick Mtamiela. Yeye ana umri wa miaka 52, ni mkulima na mkazi wa kijiji kinaitwa Tangihiru, wilaya ya Malinyi. Huyu amekufa kwa kujinyonga kwa kutumia kamba ya viatu akiwa ndani ya kibanda kinachotumiwa kwa shughuli za shamba huko katika kitongoji. Tukio lilibainika Februari 19, siku ya jana mwaka huu. Huyu marehemu alikuwa akitafutwa kwa tukio la mauaji ya mke wake ambaye anaitwa Christina Alifa Tolo, miaka 47, ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Tangihiru. Tukio alilofanya Februari 17, 2025 jioni, baadaye akaa ametoroka. Huyu mtuhumiwa na marehemu walikuwa shambani wanafanya shughuli za kilimo, lakini alitumia silaha yenye makali na kumkata nayo sehemu ya kichwani mke wake, na baada ya kuhakikisha kuwa amemuua alipiga simu kwa ndugu zake, hasa kaka yake, na akiwafahamisha kuwa amemuua mkewe kwa sababu ya kuchoshwa na matatizo ya mbalimbali ya mkewe, na kwamba na yeye naye wakati huo alieleza kwamba anakwenda amekunywa sumu na atakufa, lakini baadaye ndio amekutwa sasa akiwa amekufa. Kwa hiyo tunathibitisha kutokea kwa matukio hayo mawili, lakini ndani ya tukio moja. Lakini wakati huo jeshi la polisi pia mkoani Morogoro limemkamata mtu mmoja anaitwa Festo Francis Makambula. Huyu ana umri wa miaka 34, ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Maruru, wilaya ya kipolisi Ruhembe au wilaya ya kiserikali Kilosa. Yeye huyu anatuhumiwa kumuua Rashidi Bandei Kiupi, miaka 49, ni mlinzi wa kampuni ya Stigmatini. Huyu ni shemeji yake. Hili tukio limebainika Februari 18 mwaka huu asubuhi katika eneo la Mlulu Kisanga. Mtuhumiwa alimvamia marehemu wakati anakwenda kazini na kumshambulia kisha kumchoma kisu kifuani na kupelekea kifo chake. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio ni ugomvi unaohusiana na mahusiano ya kimapenzi kati ya marehemu na dada yake na mtuhumiwa. Kimsingi mtuhumiwa hakutaka marehemu amuoe dada yake. Kwa hiyo sasa na huyu jamaa amekuwa akimfuatafuata yule dada kiasi kwamba sasa akachukizwa na akawa amechukua hiyo hatua. Kwa hiyo hatua za upelelezi zinakamilishwa ili mtuhumiwa afikishwe kwenye vyombo vingine katika mnyororo wa kijinai.